Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walau tara idh wuqifu ala rabbihim. Allah mtukufu alikuwa anazungumza na mtume wake, lakini Allah mtukufu anazungumza na ummati Muhammad ambao wameiamini siku ya kufufuliwa na kuhisabiwa. Anazungumza na kila mmoja wetu, anasema walau tara, lau ungeliona Muhammad, lau ungeliona ayuhal mukhatabu, ewe mwenye kunenezwa na Allah, ungeliona hali halisi ya siku ya Kiyama. Idh wuqifu ala rabbihim, pale watu watakaposimamishwa mbele za Mola wao, na hasa wale watu waliokuwa wanapinga kufufuliwa, watu waliokuwa hawaamini kufufuliwa. Alladhina kanu yaquluna, watu ambao walikuwa wakisema aidha mitna wa kunna turaban wa idhama, hivi kweli sisi tukifa tukageuka mchanga na mifupa, a inna lamabuthuna, hivi kweli tutafufuliwa turudi tuwe wazima kama hali ambayo tuliyo nayo sasa? Kama hili ni la kweli, awa abauna alawwaluna, wako wapi baba zetu basi wa mwanzo? Angalau wangejitokeza mmoja wao, ikawa ni ushahidi wa kuthibitisha kwamba jambo hili la kufufuliwa ni jambo la kweli. Sasa ndiyo Allah anazungumza na waumini. Hali itakuwa nzito sana, sio kama wanavyofikiria hao wanaopinga kufufuliwa. Walau tara, lau ungeliona hali itakavyokuwa kwa makafiri. Idh wuqifu ala rabbihim, pale watakaposimamishwa mbele za Mola wao kwa ajili ya hisabu. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza waliokuwa wanapinga kufufuliwa, atasema alaisa hadha bilhaqi? Qal, atasema subhana, alaisa hadha bilhaqi, je, suala hili ambalo limewakusanya hapa, suala ambalo nyinyi mulikuwa mukilipinga, je, tukio hili ni ukweli au tukio hili ni kiini macho tusio uhalisia? Alaisa hadha bilhaqi, je, kufufuliwa sio suala la haki? Wanaulizwa wakati wameshafufuliwa. Qalu, hao waliokuwa wakipinga kufufuliwa, waliokuwa hawaamini kufufuliwa, ndio watakaojibu waseme bala, hapana, kuwa tukio hili sio la haki. Wa rabbina, tunamuomba Mola wa rabbina, tunamuapa Mola wetu kwamba hichi tunachokishuhudia, hili tukio ni tukio la haki, hili jambo ni jambo la haki, katika hili hakuna kiini macho. Wanaapa kumuapa Mola wao. Qal, mtukufu subhana atawambia, fadhuqul adhaba, basi nilikuwa tu nikitaka kupata maoni yenu kuhusiana na hili linaloendelea, ni kweli au kiini macho? Kama munathibitisha kuwa hili ni tukio la hakika na ukweli, fadhuqul adhaba, Basi onjeni adhabu bima kuntum, kwa sababu ya kule kuwa nyinyi takfuruna, mulikuwa mukikufuru na kuikataa siku hii ambayo watu walikuwa wametakiwa wajiandae nayo, wajiandae nayo kwa kutekeleza amri za Allah, wajiandae nayo kwa kuyaepuka makatazo ya Allah. Kwa kuwa nyinyi hamkuamini kuwa siku hii itakuja, basi uhalisia ni huu uliotokea. Kilichobaki kwenu nyinyi, fadhuqul adhaba, endeleeni kuonja adhabu. Adhabu hii munaipata, adhabu hii inawafika, bima kuntum, kwa sababu ya kule kuwa kwenu katika dunia, takfuruna, mulikuwa mukikanusha juu ya hili, na kwa maana hiyo hamkuwa na maandalizi kwa ajili ya tukio hili la kufufuliwa na kulipwa. Aidhuqul adhaba, onjeni adhabu ya moto wa Jahannam, bisababi kufurikum fi dunya, moto unawafika kwa sababu ya kwenda kwenu kinyume na amri za Mola wenu duniani. Hivyo kumbe moto, anayetaka kuuepuka moto hapa duniani ndiyo mahala pake. Kumbe pepo, anayoitaka pepo hapa duniani ndiyo mahala pake pa kuitafuta pepo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wakati makafiri hawa anawachoma moto, anawasibabi, anawafanyia istihizai ya kuwalipa istihizai walizokuwa wakimfanyia wao, awaulize subhanahu wa ta'ala, alaysa hadha bilhaqi, ay alaysa hadha almuadu bihaqin, walhamzatu litaqri'i ala takdhibi. Hamza imeletwa kwa ajili ya kuwagonga juu ya ule ukadhibishaji waliokuwa wakiufanya. Qalu bala wa rabbina, watasema hapana, tunamuapa Mola wetu tabaraka wa taala. Ay qalu bala wallahi innahu la haqqun, huu ni ukweli, tunachokiona ni uhalisia. Qal, ndipo Allah awambie fadhuqul adhaba, basi onjeni adhabu, bima kuntum takfurun, na munafikwa na adhabu hii kwa sababu ya ukafiri muliokuwa nao katika dunia. Aidhuqul adhaba bisababi kufurikum fi dunya wa takdhibikum rusulallah, na sababu ya kuwakadhibisha kwenu mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Nabai Allah ametumia neno kama hili, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, kwamba onjeni, hatutawaongezea kinginecho isipokuwa tutawaongezea adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa nini limetamkwa neno dhauq? Adhabu ya Mwenyezi Mungu haizoeleki. Adhabu ya Mwenyezi Mungu kila sekunde inaongezeka maumivu yake, inaongezeka maumivu yake. Ndiyo likatumika neno dhauq, kwa maana kila wakati unaonja adhabu mpya. Ndiyo fadhuku, basi onjeni, fadhuku ladhaba, onjeni adhabu, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya ukafiri mliokuwa nao Na kuwakadhibisha mitume wa Mwenyezi Mungu. Thumma akhbara taala, kisha Mola mtukufu anatoa maelezo an haulai lkufari, kuhusu hawa makafiri wanaokanusha kufufuliwa, hawa makafiri wasioamini kuna pepo kuna moto. Anasema subhanahu wa ta'ala, qad khasira alladhina kadhabu, kwa hakika wamekula khasara. Alladhina kadhabu au kadhabu, alladhina kadhabu, wamekula khasara wale ambao kwamba kadhabu, waliokadhibisha wakasema ni uongo mtupu. Wamekadhibisha nini? Wamekadhibisha biliqai llahi, wanakadhibisha kwamba hakutakuwa na mkutano wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, mkutano unaoitwa wa kufufuliwa watu, mkutano unaoitwa wa kuhisabiwa watu, mkutano unaoitwa wa kulipwa watu walioyafanya katika maisha yao ya dunia. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anatoa maelezo, qad khasira, watu hao wamekula khasara. Akina nani? Alladhina kadhabu, wale ambao waliokadhibisha, waliopinga na kukanusha, biliqai llahi, juu ya mkutano wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao watu wamekula hasara kwa sababu hawana maandalizi ya mkutano huo, hali ya kuwa huo mkutano upo. Katika aya nyingine Subhana anasema innal khasirina, hakika ya waliokula khasara, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, ni wale watu ambao wamezitia khasara nafsi zao wenyewe na nafsi za familia zao. Yaumal qiyama, siku ya Kiyama, watu wa kila khasara wao na watoto wao na familia zao, hao ndio watu waliokula khasara ya kweli. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, qad khasira alladhina kadhabu biliqai llahi, ay laqad khasira haulai lmukadhibuna, kwa hakika wamekula khasara hawa wakadhibishaji. Almukadhibuna bilbaathi, wale wenye kukadhibisha siku ya kufufuliwa. Hatta idha jaatuhum saatu, wataendelea kutokuwa na maandalizi ya siku hiyo mpaka pale kitakapowajilia kiyama. Baghtatan, kitawajilia kwa ghafla, bila ya tena kuwa na maandalizi ya kuweza kupata salama katika siku hiyo. Qalu, kiyama kitakapowajilia katika hali hiyo, wao watasema ya hasratana, e hasara yetu, e tumepata hasara, e tumetoka patupu. Ya hasratana ala ma farratna, juu ya yale ambayo sisi tulipindukia mipaka kuyafanya katika dunia. Ya hasratana, hasara yetu iliyoje, tumekula hasara sisi. Ala ma farratna, juu ya yale ambayo tulipindukia mipaka tukakosa kutekeleza amri za Allah. Fiha, katika dunia tumekula hasara kwa kuto kutekeleza amri za Allah, Kwa kuto kuyaepuka makatazo ya Allah. Fiha, katika dunia. Wanalalamika makafiri, hawana maandalizi, lakini ingelikuwa ni siku ya mtihani, hii siku ishakuwa siku ya mtihani. Wao kama wanafunzi hawana maandalizi ya mtihani, ndio wanasema tumefeli, tumekula hasara, hatuna cha kupata leo. Ala ma farratna fiha, juu ya yale ambayo tulipokuwa duniani sisi tulipindukia mipaka, tukafanya yasiyotakiwa kufanya, tukakosa kufanya yaliyotakiwa tuyafanye. Ai qalu, watalalamika makafiri, ya nadamatana, e majuto yetu, ala ma qassarna, juu ya yale ambayo tumefupilizika, wadhayana, na tukapoteza muda, fi dunia, huko duniani, min masalihi al-a'mali, tukaacha kufanya matendo yaliyo mema, tukawa tumezama sana katika mambo ya dunia, tumezama sana katika mambo ya uchumi, tumezama sana katika mambo yanayoishia katika hiyo dunia, badala ya kufanya yale mambo ambayo yangelitubeba huku akhera. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi, kuna watu wamezama sana kuiangalia dunia, kuna watu wamezama sana kupigania mali, kuna watu wamezama sana kupigania madaraka na vyeo. Wengine wanahangaika sana, lazima wawe na watoto, pamoja na kwamba ni vitu muhimu, lakini Allah anasema vitu hivi maisha yake na faida yake kwa sehemu kubwa ni hapa hapa duniani. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la hapa duniani. Walbaqiyatu as-salihatu, ambacho kitabaki ni kufanya matendo mema. Walbaqiyatu salihatu, matendo mema ndiyo kitu ambacho kitakachobaki, na Mungu anasema ndiyo malipo yake bora mbele za Allah, na ndiyo mtu anapasa kuwa na matarajio mema ikiwa huyo mtu anashikamana na mambo mazuri. Dunia si lolote, si chochote. Anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, wadhrib lahum mathala alhayati dunya, ebu wapigie mfano wa uhai wa ulimwengu, kama in anzalnahu minas samai, ni sawa sawa dunia ilivyo na maji yanayoteremka kutoka mbinguni, yakiteremka fakhtalata bihi nabatul ardhi, yanakuja yanachanganyika na mimea ya ardhini, mimea inanawiri, majani yanakuwa ya kibichi, mambo yanakuwa mazuri, matunda yanapatikana. Lakini thumma yahiju, thumma yahiju fatarahu musfarra, katika aya nyingine, thumma yakunu hutama, yanakuwa mabua yaliyokauka, tadhuruhu riyah, yanapeperushwa na upepo. Kwa hivyo watu wasizame sana katika kuipigania dunia na vitu vya dunia. Dunia yenyewe inakuisha na vitu vya dunia vinakuisha. La msingi mtu aangalie akiba atakayojiwekea katika hayo bakiyatu salihatu yatakayombeba siku ya Kiyama. Tayib, ndiyo anasema subhana, Qad khasira alladhina kadhabu biliqai llahi hatta idha jaatuhum saatu baghatatan, mpaka kitakapowajilia wao kiyama kwa ghafla, ai fajaatan min ghairi an yaarifu waqtaha, bila ya kujua kiyama kitakuja lini. Qala al-Qurtubiyu, Imamu al-Qurtubi anasema summiyatil qiyamatu bisaa, qiyama kimeitwa jina la saa lisurati lhisabi fiha, kwa sababu hisabu zitakuwa za haraka ndani ya siku hiyo ya Kiyama. Qalu, ndipo watakaposema ya hasratana, e hasara iliyoje juu yetu, hilaki iliyoje kwetu. Ya hasratana ala ma farratna fiha, kuhusiana na yale ambayo sisi tuliyapindukia mipaka, tukaacha kutekeleza amri na tukaacha kuyaepuka makatazo. Ai qalu ya nadamata ala ma qassarna wa dhayyana fi dunya min salihil a'mali wa hum yahmiluna awzarahum, na wakati wanatoka makaburini, wahum, ili hali watu hao, yahamiluna auzarahum, watakuwa wamebeba miji dhambi yao, ala dhuhurihim, watabeba katika migongo yao. Yani miji dhambi yao itatengenezwa kama dude moja lenye sura mbaya, alafu wabebeshwe. Na kwa mfano huu ndio ule aliyousema Bwana Mtume aliyoonyeshwa katika safari ya Isra na Miraji, alipomkuta yule bwana amefunga mzigo, lakini kila akijaribu kujitwisha ule mzigo unakuwa mzito zaidi, anafungua anaongeza tena kuongeza mzigo. Kwa hivyo na siku ya Kiyama Allah anasema watatoka katika makaburi yao, wahum yahamiluna auzarahum, wakiwa wamebeba mizigo yao. Kila mtu aliyefanya madhambi atatoka kaburini na zigo lake la madhambi akilibeba ala dhuhurihim, juu ya migongo yao ndio watakayobebea. Imekuja katika Suratul Infitar, anasema yauma la tamliku nafsun, iogopeni sana siku nzito sana, siku ambayo hakuna nafsi itakayokuwa na mamlaka, hakuna nafsi itakayokuwa na uwezo linafsin, wa kuimilikia nafsi nyingine, shaia, chochote. Kwa hivyo hata mtoto amkute baba ana zigo la miji dhambi, hawezi kusema baba lete nikupunguze. Hata mume amkute mkewe ana polo la miji dhambi, hawezi kusema mke wangu nikupunguzie. Hata jirani amkute jirani yake ana keri la madhambi, hawezi kusema jirani acha nikupunguzie. Yauma la tamliku nafsun linafsin shay'a wal amru yaumaidhin lillahi, maamuzi yote ni ya Allah subhana, na ameshaamua kila mtu abebe zigo lake kuelekea nalo katika uwanja wa hisabu. Katika Suratu Tatfifi Allah anaizungumza siku hii, anasema baada ya kuzungumzia upunjaji wa wale wapunjaji, wailul lilmutaffifina alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum Au wazanuhum yukhsiruna. Allah akasema wanayafanya hayo, ala yadhunnu ulaika annahum mabuuthuna, tuseme hawaamini kwamba wao watafufuliwa katika ile siku kubwa, siku mzito, siku adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, siku ambayo watu wote watasimama kwa Allah mfalme wa viumbe wote. Hapo atakuwepo shekhe, hapo atakuwepo mtume, hapo atakuwapo mfalme, hapo atakuwa mkuu wa majeshi, hapo atakuwa waziri, hapo atakuwa katibu, hapo atakuwa mfanyabiashara mkubwa, hapo atakuwapo Firauni na wengine wote watasimama lirabbil alamina, mbele za Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote, siku ambayo la yanfau malun wala banun, mali zako ulizokusanya duniani na hasa ulizozikusanya kwa njia isiyokuwa ya halali hazitakusaidia siku hiyo. Wala banun, wala watoto ambao hukuwalea katika malezi anayoyataka Allah, bali wewe watoto wako ulipigania waje kuwa baada ya kuondoka wewe katika ukatibu mkuu, angalau wao wafikie katika uwaziri au wapande juu zaidi. Kwa hivyo ukaona kama wapate nafasi hiyo kwa uwepesi, wasisome hapa kwetu, ukawaandaa kwenda kusoma huko duniani, ili wakirudi basi vyeti vyao viwe vizuri na vikubwa, waweze kuangaliwa wao mwanzo. Watoto kama hao na mali kama hizo, Mungu ndio anazisema yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Atakayenufaika siku hiyo ni yule atakayekwenda mbele za Allah akiwa na imani, atakayekwenda mbele za Allah akiwa na dini, atakayekwenda mbele za Allah akiwa hana ushirikina. Huyu ndio ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuangalia kwa jicho la rahma. Tayib, wa hum yahmiluna auzarahum, ili hali wanatoka makaburini mwao wakiwa wamebeba miji dhambi yao, ala dhuhurihim, ay walhalu annahum yahmiluna athqala dhunubihim, watabeba mizigo ya madhambi yao, ala dhuhurihim, juu ya migongo yao. Qala al-Baydawiyu, Imamu al-Baydawi anasema wa hadha tamthilun, hii kuambiwa watabeba mizigo, huu ni mfano tu, listihqaqihim, kwa kule kustahiki kwao, asara al-athami, kustahiki kwao midhambi, namna ilivyokuwa imewaganda, kama kwamba midhambi hiyo watakuwa wameibeba. Wa ala waqala ala dhuhurihim, hili neno ala dhuhurihim lianna aladata, kwa sababu kawaida hamlu lathqali ala dhuhuri, kubeba mizigo mizito migongoni. Hiyo ni tafsiri ya Imamu al-Baydawi. Imamu Ibn Juzii yeye anasema wa hadha, suala hili la kubeba midhambi, kinayatun, ni fumbo, an tahammuli dhunubi, kutokana na kubeba miji dhambi. Waqila, kuna kauli inayosema innahum yahmilunaha, wataibeba haswa hiyo miji dhambi, ala dhuhurihim, katika migongo yao, haqiqatan, kwa uhakika. Faqad ruwiya, pamepokelewa hadithi, annal kafira, kwamba kafiri Yarkabuhu wa amaluhu, zitamkalia juu amali zake. Baada an yutamathala lahu, baada ya kufananishwa amali zake hizo, fi aqbahi suratin, katika sura iliyo mbaya. Wa anna almu'mina yarkabu amaluhu, na yeye vile vile atakuwa amekaliwa juu na amali zake, baada an yutamathala lahu fi ahsani suratin, katika sura iliyo nzuri.